Sending Easter greetings to each one of you in Jesus' name. I'm Captain David Wambua, the Territorial Public Relations Secretary, Kenya East Territory. I'm humbled to inform you that this month of April 2020, we will be airing messages through social media platforms, for example Facebook, WhatsApp, and even YouTube. Because we know that this is a time when church halls are closed all over the country and other parts of the world. Today, the 5th April 2020, meet the Chief Secretary, Kenya East Territory, Lieutenant Colonel Simon Mbuthu, as he ministers to us. Enjoy the rest of your viewing. Amen and God bless you.
My name is Lieutenant Colonel Simon Mbuthu,
Jina lake ni Luteni Kanali Simon Mbuthu,
the Chief Secretary, Kenya East Territory.
Katibu Mkuu wa Kenya Mashariki.
I take this moment to greet you all from Nairobi THQ.
Nachukua nafasi kuwasalamia nyote kutoka makao makuu Nairobi.
It is true that we are all going through very difficult moment.
Ni kweli kwamba tunapitia wakati ulio mgumu sana,
Moment when there is this coronavirus
wakati ambapo kuna janga hili la corona
that is creating a very great concern,
ambalo limeinua mawazo na hisia za wengi,
not only to us as Salvationists,
si kwetu peke yetu kama wakina wokovu,
but as human beings all over the world.
lakini kwa wanadamu wote ulimwenguni kote.
In our Christian calendar, a time like this we have now,
Katika kalenda yetu ya Kikristo, wakati kama huu,
we are all engaged into Easter celebrations.
zote huwa tunasherehekea wa Pasaka,
And I do not want to lose sight of this,
na sitaki kupoteza mawazo kabisa kutoka kwa jambo hili,
for it was all about solving the issue of sin.
kwa sababu lilikuwa ni jambo la kusuluhisha jambo hili la dhambi.
Just as every scientific person
Kama vile kila mwanasayansi
is struggling to come up with a solution for this issue.
anang'ang'ana kupata suluhisho kwa jambo hili.
When sin infected mankind,
Wakati dhambi ilimuingia mwanadamu,
several attempts were done,
mambo mengi yalijaribiwa,
all in the efforts of making sacrifice for the atonement.
yote yakijaribiwa ili tupate suluhisho kwa ajili ya kuunganisha mwanadamu na Mungu.
The Bible puts it very clearly that without the shedding of blood,
Maandiko yanazungumza wazi kwamba pasipo umwagikaji wa damu
there is no forgiveness for sin.
hakuna kuokolewa kwa dhambi.
Therefore, God made Jesus Christ sin for us.
Kwa hivyo Mungu akamfanya Yesu kuwa na dhambi kwa ajili yetu, ili yule ambaye hakujua dhambi
Him who knew no sin was made to be a sin,
akafanywa kuwa mwenye dhambi,
so that we are all made sinless.
ili zote tufanywe watu walio wasafi.
In the book of Isaiah chapter 53,
Katika maandiko Isaya mlango wa 53
and then verses 5 and 6,
mstari wa 5 na wa 6,
he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. He was made the peace for us. And by his stripes we were all healed. He became a sacrifice for those who had sinned.
alifanywa kuwa sadaka kwa wale waliokuwa wametenda dhambi.
In those holy times,
Nyakati zile
there were different approaches to people who had made sin.
kulikuwa na mambo tofauti ya kufanya kwa wale waliokuwa wamefanya dhambi.
People made sacrifices
Watu wakatoa sadaka
so that their sins could be cleaned up.
ili dhambi zao ziweze kusamehewa.
Without the remission, the shedding of the blood,
Bila kumwagika kwa damu,
then there is no remission of sin.
basi hakuna kuondolewa kwa dhambi.
Ningelitaka kuweka hili neno wazi kwa Kiswahili
I want to put this thing very clearly in Kiswahili,
ya kwamba pasipo kumwagika damu
that without the shedding of the blood,
hakuna kuondolewa kwa dhambi.
there is no remission of sin.
Ng'ombe zilikufa,
Cows were slaughtered,
njiwa walichinjwa
doves were slaughtered,
ili wote waweze kusamehewa.
so that people may be forgiven.
Na ilionekana hiyo haiwezekani
It was seen to be impossible
mpaka mwana kondoo atafutwe.
until a lamb was to be looked for.
Yesu akawa huyu mwana kondoo, akaja kwa ajili ya kutoa damu,
Jesus became the lamb. He came to shed blood.
maana pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi.
Because without this shedding of blood, there is no remission of sin.
Even though Yesu alikuja ili akufe,
Although Jesus came to die,
kifo chake kilikuwa na mambo mawili.
his death had two things in it.
Mpango wa binadamu ulikuwa ndani
A human issue was in,
na mpango wa Mungu pia ulikuwa ndani.
and the plan of God was also in.
Mpango wa Mungu ilikuwa ya kwamba ili akufe tupate ondoleo la dhambi.
God's intention was that Jesus would die so that we get saved.
Mpango wa binadamu
Human plan
kulikuwa chuki, kulikuwa dini.
was hatred, was religion.
Watu walikuwa na sababu nyingi za kumchukia.
People had different reasons of hating him.
But they had only one common concern,
Lakini walikuwa na jambo moja pamoja,
that he exposed and condemned their corruptions,
kwamba aliweza kukemea dhambi,
which they could not admit and repent.
yale ambao hawakutaka kuacha ama kutubu.
They wanted to get rid of him.
Walitaka kumwondoa,
They had to find a means of getting rid of him.
walitafuta njia yoyote ya kumwondoa.
They used the weak disciple,
Wakatumia yule mwanafunzi ambaye alikuwa mdhaifu, Yudas,
who was Judas, who was also corrupt.
yule ambaye alikuwa mfisadi.
Bible says he was a thief.
Maandiko yanasema alikuwa mwizi,
He was the treasurer, and he used to steal what was put there.
alikuwa ndiye mweka hazina na alikuwa anaiba kilichowekwa pale.
Later they realized the mistake,
Baadaye wakagundua ile makosa na akataka kutubu,
and he wanted to repent, but he even died before Christ himself died.
lakini yeye alikufa kabla hata Kristo hajakufa.
This is a week,
Hiyo ni juma
we call it Passion Week.
ambayo tunaita juma ya uhusia.
Several activities will be happening.
Mambo mengi yatafanyika.
All this will be leading us
Mambo haya yote yatakuwa yanatuongoza
to the whole thing that Jesus Christ was brought.
kwa jambo moja, kwamba Yesu alikuja,
He was demonstrated so that he become the place of our sin.
alitolewa kwetu ili aweze kuchukua nafasi yetu ya dhambi.
Sin and man and made man painless.
Dhambi ilikuwa imemfanya mwanadamu kuwa ovyo,
And every attempt of religion was in vain to solve this problem.
na kila jambo lililojaribiwa kwa ajili ya dhambi lilikuwa ni bure.
Jesus said, it is finished.
Yesu akasema imekwisha.
The darkness, the battle, all the strugglings were finished.
Ile giza, hata vita, hata kule kujaribu na kung'ang'ana yaliisha.
Redemption is complete.
Jambo hili likawa limekamilika.
The penalty for sin fully paid.
Ile pigo la dhambi likawa limelipwa.
He died for our sins.
Akakufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Forgiveness has been secured.
Tumesamehewa,
Eternal life has been provided.
tumepata uzima wa milele.
Everyone who believes in Christ,
Yeyote anayeamini ndani ya Yesu Kristo, hata kama atakufa,
even though he dies, whether through corona, whether through another means, Bible says there is life after death.
awe amekufa kwa korona, hata kwa njia nyingine ile, neno linasema kuna uzima baada ya kifo.
This is the acceptable time.
Huu ndio wakati uliokubalika.
Bible says when you hear his voice, do not harden your heart.
Neno linasema unaposikia sauti yake, usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Open your heart is knocking.
Fungua moyo wako, Yesu anabisha.
We can do this very simple by turning to Jesus and saying, here I for one,
Tunaweza kufanya jambo hili kwa urahisi, kwa kuja kwake Yesu na Na kusema nimekuja, nimekuja.
I've come. I need to repent of my sins.
Nataka kutubu dhambi zangu.
I need now to be turned over.
Nataka kugeuzwa.
I want to receive you in my heart.
Nataka kukupokea katika moyo wangu.
Jesus is knocking in your heart.
Yesu anabisha ndani ya moyo wako.
This is about time.
Hii ni wakati huu.
Before even Corona gets you,
Kabla hata hujapata korona,
Jesus is stretching his hand to you.
Yesu ananyoosha mkono wake kwako.
Get hold of him.
Mshike sasa.
Accept him.
Mkubali.
He has gone through this.
Amepitia haya.
He is willing to go with you.
Anatazamia kwenda na wewe.
This time, start thanking him for his death.
Wakati huu anza kumshukuru kwa kifo chake.
Jesus loves you.
Yesu anakupenda
He is here for you.
na yupo kwa ajili yako.
Open up your heart.
Fungua moyo wako.
Can I say a word of prayer with you,
Niombe pamoja nawe
even as you start this day?
unapoanza siku ya leo, kwa sababu ya neno ambalo tumelishiriki asubuhi ya leo.
We want to thank you because you can do exceedingly great above all we may think or ask.
Tunataka kukushukuru kwa sababu unatenda makuu hata kuliko yale tunayoyauliza.
Even in the prevailing circumstances of Corona,
Hata wakati huu wa mambo haya ya korona sasa,
we can be assured of your presence.
tunapata hakikisho la uwepo wako,
Because your name is Emmanuel,
kwa sababu neno lako, jina lako ni Emmanuel,
God with his people.
Mungu pamoja na watu wake,
That you are going to walk with us.
kwamba utatembea pamoja nasi, utasimama pamoja nasi.
You are going to stand with us. Yes, the devil can challenge our bodies, can challenge us as people, but he cannot challenge the finished work on the cross.
Wakati mwingine shetani anaweza kujaribu miili yetu, anaweza kutuchanganya kama watu, lakini hawezi kufanya ile kazi uliyofanya katika msalaba.
We thank you for this day.
Tunataka kukushukuru kwa siku ya leo,
And I release the blessing to your people this morning.
na ninaachilia baraka zako kwa watu wako leo.
Even as this tension and anxiety is there,
Hata wakati huo uoga na wasiwasi upo,
continue assuring them
endelea kuwatia matumaini kwamba yote ni sawa, kwamba yote ni sawa.
that all is well. All is well. In Jesus' name I pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.